Makubwa haya kutoka Tanzania. Leo kuanzia asubuhi ndio Samia Suluhu amekuwa ameandaa mkutano ya kuapishwa. Lakini kuna kitu ambacho ningependa tuangalie. Na by the way, kama uko hapa, naomba uangalie mpaka mwisho, because kuna mambo hapa ambayo Tanzanians need to be very clear about. Wanafaa kuyajua na kuyafahamu, because sasa hivi vile Suluhu huyu mama anaenda kuapishwa, mambo itabadilika, mambo itachukua mkondo tofauti. Na mimi yesterday nilizungumza na nikawaambia vizuri ile hatari ambayo imekodolea Watanzania macho, because hii mambo si eti tunazungumza tu. Mimi nimeangalia those videos, yani those devastating videos, yani videos yenye unaangalia hivi mpaka unasikia so bad. Watu wameuawa, watu wameuawa. Alafu to make the matters worse, kunatokelezea huyu askari mkubwa wa maaskari, alafu anasema ati hao watu wengine si kuuawa, wameuawa. That is AI generated video. We know AI generated video zinaonekana vipi. The bodies ambazo nimeona ni watu wameuawa. The blood is fresh. Damu imemwagika kila mahali. Mtu amepigwa hii kichwa hivi mpaka akapasuliwa hivi. Watu wamepigwa bullets, miili ya watu kila mahali. Halafu mtu atuambie that those are AI generated videos. Tanzanians, there is a problem and a very big problem, shida kubwa ambayo imekodolea Watanzania macho hivi. Na mimi nawaambia ukweli, because mimi nimeangalia hizo video na nimewaambia, na kuna mambo ambayo yanaendelea sasa hivi. Maaskari wanapita mahospitalini, wanapita vijijini, wanapita kila mahali, wanakusanya ile miili ya watu ambao wameuawa, na mahali wanawapeleka hakuna mwenye anajua. So ile miili ni kuchukuliwa, inachukuliwa ifichwe, mwambiwe hakuna watu wamekufa. And that is why internet ilizimwa, communication ipotee, ili isije ikajulikana kama ni kweli watu wameuawa ama bado hawajauawa. Lakini Gen Z wa Tanzania wengine wamefanya all the effort, hizo picha zimeweza kuleak. Ningeweza kuwaletea hizo picha niwawekee hapa, those videos niwawekee hapa, lakini YouTube iko na regulation zake tofauti sana. Hiyo mambo ya kuwaua, damu zimemwagika, miili imechanika chanika, huwezi weka hapa. YouTube cannot tolerate those things. Na ndio manake kama unataka hizo video uweze kuona, you witness with your own eyes, you just tell me. Siko mingi sana na ninashangaa na watu wengine, hata people wanaangalia mpaka wanasema oh, sijui those are rumors, sijui nini, vitu zenye ziko true and reality. But anyway, if you are in the internet, especially kama uko Telegram and the other sites ambazo zinaweza zikasupport those pictures you have seen for yourself. Kile kitu ambacho nataka kuwaambia, Tanzania sasa hivi imechukua mkondo tofauti, because already Samia Suluhu anaenda kuapishwa na hiyo sherehe bado inaendelea kuandaliwa. To make the matters worse, imesemekana hakuna mwananchi atakayeruhusiwa kuingia hapo mahali anaapishwa. Imagine hiyo sasa ni kukosa freedom. Ni president wenu, ni rais wenu ambaye anaapishwa bila nyinyi kumuona, anaapishwa bila nyinyi kupenda.
na bila nyinyi kumpenda, lakini anaenda kuapishwa kiasima hivyo hivyo. Niliwaambia yesterday, akishaapishwa sasa yeye atakuwa ni amri jeshi mkuu. Kama kawaida, president yeyote yule anakuwa ni amri mkuu wa jeshi. Sasa anaweza akaamuru jeshi ifanye chochote kile, maana sasa atakuwa kuna mamlaka. Mamlaka yote anaenda kupewa. Sasa niambie, akishapata, kama hii mambo yote ilikuwa inafanyika, mauaji kila mahali inafanyika, akiwa bado ile mamlaka hajapewa officially. Sasa anaenda kupewa hiyo mamlaka officially. What do you expect inaenda kufanyika? Ni swali tu, na ninapenda tu ufuatilie tu vizuri vizuri, manake hali ya Tanzania ilianza kama mchezo mchezo, lakini mahali imefika kiwango kingine tofauti sana. Ule udikteta ambao umeingia Tanzania sasa hivi ni wa kupigiwa mfano. Ule udikteta ambao umeingia hapo ni mkali. Na sasa hivi Watanzania mko na choice ya kumake. It's either to abide na yeye na vile itakuwa, ama wengi waendelea kufa. Because the moment mmekataa, the moment mnaendelea kusukuma kabisa, hatutaki huyu mama, vifo zaidi vitaendelea. Lakini mtu yeyote yule, hata Biblia inasema kama unaua kwa upanga, na wewe utauawa kwa upanga. Wacha watu wakuje wafanye vitu kama hizi, halafu wadhani maisha yao itakuwa salama. Wao watakaa tu waishi salama, wakule vizuri, familia zao zifanikiwe vizuri, ili hali kuna wamama mahali fulani, kuna wazee mahali fulani, kuna vijana mahali fulani ambao wanalia usiku na mchana, wapendwa wao wameuliwa kinyama. Hiyo damu ambayo imemwagika, hiyo damu ambayo imetiririka, inaashiria all is not good and all will not be good until the change ifanyike ndani ya Tanzania. Wakati kiongozi ameshachaguliwa, amechukua kura, hata viongozi from all over huwa wanamcongratulate the other presidents, congratulations, you have made it, tufanye kazi pamoja. Lakini sasa hivi Tanzania, president wengine wa nchi zingine wote wamefunga midomo yao, hakuna mtu mwenye amecongratulate, congratulations, hakuna. Kufika jana nilikuwa nimesikia kama wawili tu peke yao kutoka Somalia na sijui kutoka wapi, only two. Meaning what? Watu bado wanaangalia, wanaona hali si mzuri. And I'm telling you, if kama Watanzania wataendelea kusukuma vile wanasukuma hivi, because I know serikali imejaribu sana kuzuia hizi video ambazo zimeingia kwa mtandao kila mahali zisionekane, lakini zisafika, zimeonekana. Hata Umoja wa Mataifa soon inaenda kuingilia kati, manake hii kitu chenye inaendelea Tanzania imevuka sasa mipaka. Killings, killings, this is massacre. Anyway, usikose kupaki hapa ndani ya Amanya Family. Niko naenda kukuletea kila kitu kama vile kinaendelea kufanyika. Mbarikiwe. Let's try hard. Let's try to be safe. Because hii maisha we only live once. Let's just try tuone itakuwa namna gani. Samia anaendelea kuapishwa na kuletea hapa uweze kuona itakuwa namna gani. Mbarikiwe, muwe na wakati mwema. Tukutane on the next video nikiwa nakuletea ni nini kinaendelea. Mbarikiwe.